Kwanza unajua mimi nimejificha. Nimejificha sababu hao watu wanataka kunishika. Sasa sawa. So mimi niko mafichoni. Hali niko sawa. Naambia Kalonzo niko sawa. Sasa sawa. Sasa sawa. Kwa hivyo usiambie mtu kwamba nimejificha.
Hamjambo wananchi wa Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Rais, wananchi wa Kenya, tumeona huyu mzee ametusumbua sana. Huyu mzee ameharibu uchumi nchini, ameleta maandamano nchini, si mara moja ama mara mbili. Mheshimiwa Rais, nilikuwa nimekuomba kutoka kitambo uniwachie huyu mzee nishughulike na yeye, na wewe Mheshimiwa Rais ushughulikie wananchi wa Kenya. Mheshimiwa Rais, huyu mtu ameleta maandamano Kenya na mwenyewe ameenda kujificha. Nilikuwa nimetuma intelligence wangu Mheshimiwa Rais, na wamekuja wakaniambia wameona huyu mzee amejificha kwenye shimo Kalabat. Mheshimiwa Rais, kabla sijakukaribisha naomba uweze kunisaidia. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Karibu sana.
Mjambo wa Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Salamiane kwa mkono, salamiane kwa mkono. Ningechukua nafasi hii kusema ya kwamba huyu mzee wa kitandawili ameshinda akitusumbua. Kwa sasa jiji ninakupea nafasi. Tuma intelligence wako uende ulete mzee wa kitandawili umalizane na yeye. Tumia wananchi. Mambo ndio hiyo. Tumalizane na yeye. Ameharibu uchumi, ameharibu biashara za watu. Yeye ndio kung'oa reli. Hiyo mambo nataka tuisimamishe mambo sasa hii, na huyu mzee wa kitandawili tumalizane na yeye. Si ndivyo namna hiyo? Si mambo ndio hiyo? Sasa Riggy G, kazi ni kwako, malizana na huyu mzee, tuendeleze kazi iende mbele.
Halo? Mwanza. Halo? Mwanza. Unajua mimi nimejificha. Nimejificha sababu hao watu wanataka kunishika. Sasa sawa. So mimi niko mafichoni. Hali niko sawa. Naambia Kalonzo niko sawa. Sasa sawa. Sasa sawa. Kwa hivyo usiambie mtu kwamba nimejificha. Kwa hivyo nyinyi mwendelee kukaa ngumu. Sasa sawa. Mkae ngumu kabisa. Sababu hii serikali ya Ruto ni kunyanyasa watu. Sasa sawa. So mimi nimejificha na msikuwe na wasiwasi na mimi. Sasa sawa. Sawa, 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 sawa.
Hebu fanyeni hivi. Eh? Hebu tuongee kwanza tuone. Juu. Eh? Mimi nahofia huyu mtu, huyu mzee. Huyu mzee ni mkubwa sana hapa Kenya. Huyu mzee alikuwa namba 2 kwa kura za Kenya, si ndio? Kwa president. Sasa tutaendaje kumshika?
Unajua tumetumwa, lazima tufate masharti.
Nataka tupoteze kazi.
Ai, mimi sitaki kupoteza kazi.
Anyway, ni vile tumetumwa na deputy president. Acha tufanye kazi vile tumetumwa. Hiyo ndio kazi yetu.
Kwa sababu hakuna venye tunaweza ruka.
Twende.
Twende.
Mzee. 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 Tumepewa oda Na Deputy President tutakuwa tukuje tukuchukue heshima yako, muende mkae chini kama viongozi, angalau mkaweza kutatua.
Nishike mimi. Sasa nishike mimi. Mimi sijatuma watu maandamano. Sasa mimi sijatuma watu maandamano. Wakenya wenyewe wameamua nitakwenda maandamano. Sasa nishike mimi. Nishike mimi. Sasa
Tunakuomba tu, yani ni ile tu order ndio tumepewa, so tunakuomba tafadhali kwa heshima yako na heshimu tu hata pia na umri yako, twende angalau mkaweza kukaa chini kama viongozi, mkaweza kutatua hiyo yenyewe, au mkaweza kuzungumza moja mbili tatu, angalau Kenya ikaweza kuwa nchi ya amani.